Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Mungu amekusudia kusema nasi. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio, na kama unatumia mitandao ya kijamii basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Unaweza kutupata kwenye YouTube channel na kwenye Facebook. Ukienda kwenye YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na ukienda kwenye Facebook inaitwa Mwanafunzi wa Kristo, ama akaunti yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Hivyo basi unaweza ukafanya mchakato wa kuweza kusubscribe kwenye YouTube na kujiunga kwenye group lililoko katika Facebook. Tuna watu wengi sana waliomba kujiunga na group la Facebook ambalo linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Kwa bahati mbaya sana hawajajibu swali. Tunaomba ujibu swali ili tuweze kukuingiza. Bila wewe kujibu swali hatuwezi kukuingiza. Okay. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, tunataka kukupatia maarifa na ujuzi ambao utakusababisha wewe ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka kwamba ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, na ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya. Lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri, na ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na ukipata matokeo mazuri maisha yako yatamletea Mungu utukufu, na itasababisha wewe mwenyewe ukae katika hali ya kumsifu, kumshukuru na kumtukuza Mungu. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na njia mojawapo ya wewe kuweza kufikiri kama Kristo ni kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli ambayo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu. Pia zingatia kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho maalum kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo. Haya mafundisho sio kwa ajili ya wanafunzi wa Musa. Kama wewe ni mwanafunzi wa Musa, haya mafundisho yatakupa shida. Lakini kama wewe ni mwanafunzi wa Kristo ama una shauku ya kuwa mwanafunzi wa Kristo, basi mafundisho haya ni sahihi. Na ndio maana tuko hapa kusema kile ambacho Yesu Kristo alituagiza, na hatuko hapa kubishana na mtu yeyote. Wewe kama una msimamo wako na mtizamo wako, tunakupenda katika Bwana, hatugombani. Sisi ni ndugu moja, familia moja, sawa? Lakini lengo letu hapa ni kuwaimarisha, kuwajenga, kuwawezesha wanafunzi wa Kristo. Baada ya kusema hayo basi tunaendelea na somo letu linalosema baraka ya Abrahamu na maisha ya Mkristo. Baraka ya Abrahamu na maisha ya Mkristo. Kumbuka nilikwambia kwamba baraka maana yake ni kwamba ni uwezesho wa kiungu unaomwezesha mtu kufanikiwa katika maeneo yote ya maisha yake. Baraka ni uwezesho wa kiungu unaomwezesha mtu kufanikiwa katika maeneo yote ya maisha yake. Kwa maneno mengine, nguvu ya Mungu inakuja katika maisha ya huyu mwanadamu, na huyu mwanadamu anaanza kufanya shughuli zake za kila siku akiwezeshwa na nguvu, akiwezeshwa na uwezo wa kiungu. Kwa maneno mengine, hategemei tena uwezo wa kibinadamu, lakini anategemea uwezo wa kiungu. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema supernatural empowerment. Kwa hiyo baraka ni njia ambayo Mungu alitengeneza ambayo inamruhusu yeye anakuja na uwezo wake wote na nguvu zake zote na ujuzi wake wote kumwezesha huyu mwanadamu kufanikiwa katika maeneo yote ya maisha yake. Kwa maneno mengine, kama wewe ni mama wa nyumbani, ulitakiwa ulelee watoto, ukuze watoto, ufundishe kwa kutumia nini? Kutumia uwezo wa kiungu. Kama wewe ni mfanyabiashara, ulitakiwa ufanye biashara yako kwa kuwezeshwa na uwezo wa kiungu. Kama wewe ni mfanyakazi umeajiriwa, ulitakiwa ufanye kazi zako kwa kuwezeshwa kwa uwezo wa kiungu. Na nitakuonyesha mifano mingi tu ya watu wengi tu. Ngoja nikwambie kitu rafiki, hamna kitu ambacho wewe unataka kukifanya ambacho Biblia haijazungumzia kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, kama ukasema kwamba labda wewe ni mwanasheria, Tunafahamu Yakobo aliandika kitabu cha Yakobo, alikuwa ni mwanasheria. Kama ungeniambia wewe ni daktari, tunafahamu aliandika kitabu cha Luka, Dr. Luka, yeye alikuwa ni daktari. Kama utaniambia kwamba wewe ni mwanasiasa, maana yake ni kwamba tunafahamu wakina Danieli walikuwa ni wanasiasa, walikuwa viongozi wanaofanya kazi serikalini. Ukiniambia kwamba wewe ni kiongozi wa nchi, tunafahamu una mtu kama Daudi, una mtu kama Solomoni ambaye alikuwa ni kiongozi wa nchi. Na yote iko katika Biblia. Ukaniambia kwamba wewe ni mfanyakazi wa serikali, ukaniambia mimi sijui ni waziri mkuu sijui nani. Yusufu alikuwa ni waziri mkuu katika taifa la Misri. Sinaweza kukupa mifano mingi sana. Ukiniambia kwamba wewe ni mkulima, maana yake tunaambiwa Isaka naye alikuwa ni mkulima. Kama ukiniambia wewe ni mfugaji, tunafahamu kwamba Abraham pamoja na Yakobo walikuwa ni wafugaji wazuri. Ukiniambia kwa habari ya vita, kila kitu ambacho utakitaka katika maisha yako kipo katika Biblia. Na ukitaka kujua pia namna ya kuendelea kuwa maskini, kwenye Biblia unaipata pia. Tunaye Lazaro alikuwa anakaa nyumbani kwa yule tajiri analambwa na vidonda na mbwa. Kwa hiyo kuna kila kitu humo. Kwa hiyo huna maisha ambayo unayataka ama unayaishi ambayo ufumbuzi wake haupo katika Biblia. Huna maisha ambayo utayaishi sasa hivi ambao hauna watu kwenye Biblia ambao walikuwa wanafanya hilo jambo. Unasema vipi kuhusu teknolojia? Unadhani waliojenga hema ya kukutania walikuwaje? Mungu alikuwa anasema amewajaza hekima, amewajaza maarifa, amewajaza ujuzi kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo huna namna yoyote. Na in fact kwenye kitabu cha Danieli anasema siku za mwisho teknolojia, maarifa tazidi, teknolojia itaongezeka. Danieli mwenyewe alishaona siku hizi tulizopo. Kwa hiyo huna jambo ambalo unalipitia wewe ambalo ufumbuzi wake haupo katika Biblia. Na wala huna jambo ambalo unalipitia wewe sasa hivi ama unalitamani kulipata ambalo huna mtu ambaye alikuwa anafanya kazi inayofanana na ya kwako. Ndio maana unatakiwa usikie sana. Ndio maana nikakwambia Mungu ameleta baraka ya Abraham katika maisha yako akikusudia kwamba akuwezeshe wewe na mimi kufanya kazi zetu na shughuli zetu za kila siku tukiwezeshwa na uwezo wa kiungu. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa tuende kwenye mstari wetu tunaosimamia Wagalatia 3:7 hadi 9. Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abraham. Na labda niseme kitu hichi. Najua wengi mkisoma Biblia mnaona imeandikwa Ibrahimu na mnanisikia mimi nasema Abraham. Sasa nasema Abraham kwa sababu hiyo ndio lugha sahihi, sio Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu Abraham kabla ya kuwa Abraham alikuwa anaitwa Abram. Abram. Ukisoma Mwanzo 12 ukaenda mpaka Mwanzo 17. Kwenye Mwanzo 17 Mungu akaingia agano na Abraham na akamwambia kwamba jina lako utaitwa Abraham tena utaitwa Abraham. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amechukua jina lake Yehova, Yod-He-Vahe, akaunganisha na jina la Abraham na hivyo ukapata Abraha. Unaposema ha unatamka jina la Mungu Abraham. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ndio unasikia nasema Abraham na sisemi Ibrahim. Tuko sawa? Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abraham. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Sasa vipindi viwili vilivyopita nimejikita zaidi katika mstari wa 8. Nadhani vipindi viwili ama vitatu. Na kwa kweli sisikii kutoka hapa. Maanake nataka tueleweshane. Maanake bila wewe kuelewa hichi kinachozungumzwa hapa, huu uwezo wa kiungu wa kukuwezesha wewe kufanikiwa katika maeneo yote ya maisha yako, hautakaa uweze kufanya kazi. Na kuhakikishia bila uwezesho wa kiungu mimi na wewe kama Wakristo hatutakaa tuweze kufanikiwa. Labda niseme kitu hichi rafiki. This is very interesting. Actually ukienda kwa watu wa duniani, ukaenda either wa donkia, either wapagani ama nani, watu wengi sana wanajua ukitaka utajiri, ukitaka mafanikio, iko ndani yao intuitively kwamba unahitaji nguvu ya ziada. Ndio maana wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kutafuta nguvu ya ziada, kupewa majini, sijui kupewa, ama wengine wanaenda kufanya matambiko kwa mizimu. Kwa sababu gani? Wanajua kwamba kuna mafanikio na ustawi mwingine huwezi ukaupata kwa kutegemea nguvu ya kibinadamu, unahitaji nguvu ya ziada. Sasa problem ni kwamba hawa watu wanaenda kwa nguvu ambazo sio halali. Unapoenda kwenye mizimu, ukaenda kwenye majini, ukaenda kwenye mapepo, sijui na korokoro gani nyingine kutafuta msaada, maana yake ni kwamba wewe umekwenda mikononi mwa ibilisi.
Lakini Mungu aliweka hiyo kiu ndani mwetu ili sisi tuende kwake yeye, na tunaenda kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Anayetupa uhusiano na Mungu ni Yesu Kristo. Na ndio maana napata shida sana napokutana na Mkristo ambaye anajaribu kufanya shughuli zake za kila siku pasipo kutegemea uwezesho wa kiungu. Na uwezesho wa kiungu unaitwa baraka. Kwa hiyo napata tabu sana, napata shida sana napokutana na Mkristo ambaye hafanyi bidii kutafuta kuwezeshwa kwa uwezo wa kiungu katika shughuli zake za kila siku. Sasa nitazungumza huko mbele baraka labda kuanzia wiki ijayo, lakini sasa hivi kitu moja kuhusu baraka hapa. Chaguo la Mungu. Unaposoma Biblia, mwanadamu kwa mara ya kwanza anazungumzwa katika Mwanzo 1:26. Mungu anasema, na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, kila kiendacho juu ya nchi na wanyama wote pia juu ya nchi na nchi yote pia. Alafu anasema mstari wa 27, Bwana Mungu akamuumba mwanamke na mwanaume kwa mfano wake. Alafu mstari wa 28 anasema Bwana Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha na kutawala kila kitu. Alafu anarudia tena samaki wa baharini na kadhalika na kadhalika. Pointi yangu ni nini? Kwamba unaona baada ya mwanadamu kuumbwa katika sura na mfano wa Mungu, alipewa majukumu na Mungu, akapewa mamlaka ya kutawala vitu vyote, samaki wa baharini, ndege wa angani, anasema vitu vilivyoko juu ya nchi na vitambacho juu ya nchi na kila kitu na nchi yote pia. Lakini kabla hajaanza kutekeleza majukumu yake, mstari wa 28 anasema Mungu akambarikia akamwambia. Kwa maana mengine Mungu akamwezesha. Akamwezesha kwa uwezo wa kiungu ili aweze kuwa mtawala aliye mzuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi na wewe pia tumeumbwa na Mungu kwamba ili tuweze kufanya shughuli zetu za kila siku ni muhimu tuwezeshwe kwa uwezo wa kiungu. Na uwezo wa kiungu katika maisha yetu unaitwa baraka, baraka ya Bwana, baraka ya Abrahamu. Ndivyo ambavyo tumeumbwa. Kwa hiyo nitakapojaribu kufanya shughuli zangu kama mama wa nyumbani, kama mwalimu, kama daktari, kama nesi, kama askari, kama hakimu, kama mwanasiasa, kama mchungaji, kama mwinjilisti, kama mwimba kwaya, kama mwanafunzi, nitakapojaribu kutekeleza majukumu yangu pasipo kutegemea uwezo wa kiungu, maana yake ni kwamba nasema mimi ninajua kuliko Mungu. Maana yake hicho kinaitwa ni kiburi cha uzima, kwa sababu aliyekuumba anafahamu kwamba huwezi ukatekeleza majukumu yako ya kila siku pasipo kuwezeshwa kwa uwezo wa kiungu, na huo uwezo wa kiungu unaitwa baraka. Sasa tunafahamu katika Mwanzo mlango wa 3, Eva akamsikiliza nyoka. Then wao na Adamu wakala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambayo Mungu aliwaambia wasiale, na walipokula wakawa wameingia katika uasi. Na uasi huu ukasababisha sio tu kwamba walifukuzwa kutoka katika uwepo wa Mungu ama mbele za Mungu katika bustani ile ya Eden, lakini pia walikuwa ni waasi na ardhi ikalaaniwa kwa ajili yao. Kwa hiyo laana ikaingia katika maisha. Laana ni nini? Laana ni kinyume cha baraka. Kama baraka ni uwezo wa kiungu wa kufanikiwa, maana yake ni kwamba laana ni uwezo, unaweza kusema pia uwezo supernatural, either uwezo wa kiungu ama uwezo ni uwezo wa kushindwa. Maana yake ni kwamba laana maana yake ni kwamba umewezeshwa kushindwa, na anayekuwezesha kushindwa expert ni ibilisi na mapepo yake. Kwa hiyo ninapokuwa nimeasi, maana yake laana inakuja katika maisha yangu, na laana ikija katika maisha yangu maana yake ni kwamba ninawezeshwa kushindwa. Na maana sio tu kwamba nitashindwa, lakini afya yangu itakuwa mbovu, nitajaa magonjwa, nitajaa umaskini, nitajaa madeni, kazini sitaheshimiwa, kwenye biashara sitaheshimiwa, kwenye jamii sitaheshimiwa. Na ndio maana basi unapokataa baraka, maana yake ni kwamba umechagua laana. Lakini Mungu alikuumba kwa sura yake na mfano wake, akakupa wewe mamlaka ya kutawala, lakini kabla ya wewe kuanza kutawala akakuwezesha kwa uwezo wa kiungu, yaani akakupa baraka yake. Na ndio hicho ambacho tunazungumzia sasa katika Wagalatia 3 mstari wa 7 tena mpaka wa 8. Anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Mstari wa 8, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Sasa kumbuka rafiki, nilikwambia hivi, nilikwambia kwamba haki ni kuwa na uhusiano na Mungu, ama haki ni uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote.
Ni kuwa na uhusiano kama vile Mungu, ama ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Kwa kama haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote, nikakwambia pia hii haki inapatikana kwa njia ya imani. Imani yako kwa Yesu Kristo, imani yangu kwa Yesu Kristo ndio inanipatia haki, ndio inanipatia mimi, ndio inaniwezesha mimi kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Na anasema neno linasema kwamba ninapokuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote, then inasababisha baraka ya Abrahamu ije katika maisha yangu, na hiyo baraka ya Abrahamu sasa inaniwezesha mimi kwa uwezo wa kiungu katika shughuli zangu za kila siku. Na kwa maana hiyo, kama nafanya kazi za kila siku kwa kuwezeshwa na uwezo wa kiungu, maana yake ni kwamba swala la mimi kushindwa halipo, swala la mimi kutokufanikiwa halipo, swala la mimi kukaa kwenye vifungo vya madeni, makandamizo na biashara kunisumbua halipo. Sasa nilikueleza hii baraka Mungu aliachilia bustani ya Eden. Kwa sababu gani nikupeleka kule? Nikupeleka kwa sababu hii. Wakristo wengi hawajui kitu cha kwanza ambacho masikio ya Adamu yalisikia ni Mwanzo 1:28. Mwanzo 1:26 Mungu anasema na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Adamu hakusikia. Mwanzo 1:28, maneno ya kwanza ambayo mwanadamu aliyasikia ni maneno ya baraka. Hayo ndo maneno ya kwanza ambayo mwanadamu aliyasikia. Akasikia kwamba zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wote walioko juu ya nchi na kila kitu kiendacho juu ya nchi na nchi yote pia. Hayo ndo maneno ya kwanza ambayo mwanadamu aliyasikia. Maana yake nini? Maana yake ni hii rafiki, chaguo la kwanza la Mungu la kumwezesha na kumfanikisha mwanadamu ni baraka. Njia ya kwanza ambayo Mungu ameiandaa, ameiweka kwa ajili ya kumfanya mwanadamu aweze kufanikiwa katika kazi yake ya utawala hapa duniani ni baraka, sio muujiza. Muujiza ni chaguo la pili la Mungu, na muujiza unatumika tu pale ambapo mwanadamu ameingia katika kasheshe. Sasa naomba unisikilize vizuri sana. Naomba unisikilize vizuri sana. Sikiliza hii. Adamu baada ya kuumbwa bustani ya Eden, maneno ya kwanza aliyosikia yalikuwa ni maneno ya baraka. Baraka maana yake ni unawezeshwa kwa uwezo wa kiungu kufanikiwa katika shughuli zako za kila siku. Na kama baraka ya Bwana, huu uwezesho wa kiungu unafanya kazi katika maisha yako, rafiki, huhitaji muujiza. Muujiza mara nyingi ni kwa ajili ya watu ambao sio watii wa imani, hawafuati kile ambacho Mungu amesema. Muujiza ni kwa ajili ya watu walioko kwenye kasheshe. Maana yake ni kwamba hawa watu kwa namna moja, okay, ngoja niseme hivi, muujiza ni kwa ajili ya watu ambao wameshindwa kuishi katika maisha ya baraka. Muujiza sio kwa ajili ya watu ambao wanaishi katika maisha ya baraka. Baraka ndio njia ya kwanza, ndio chaguo la kwanza la Mungu la kumfanikisha na kumwezesha mwanadamu katika maeneo yote ya maisha yake. Muujiza ni nini? Ni njia ya pili ambayo Mungu anaitumia pale ambapo mwanadamu anapokuwa ameshindwa kuishi katika baraka. Ngoja nikupe mfano. Muujiza unahitajika pale ambapo, kwa mfano, unadaiwa shilingi 500,000, labda ni ada ya mtoto wako, na hii 500,000 inatakiwa imelipwa Jumatatu asubuhi, vinginevyo Jumanne hatafanya mitihani. Na kwa maana hiyo leo ni siku ya Jumamosi, na kwa hiyo umebakiza takriban siku moja siku mbili, na kwenye mazingira yako ukiangalia huoni mahali popote unaweza kupata hiyo shilingi 500,000. Kwa hiyo unaingia kwenye maombi, unaomba Mungu akusaidie ili uweze kupata hiyo 500,000. Then anatokea mtu anakupa shilingi 500,000. Huo unaitwa muujiza. Sasa kwa nini umefika hapo ukawa na kasheshe ya kupata shilingi 500,000? Ni kwa sababu umeshindwa kuishi katika maisha ya baraka. Na ungekuwa umeishi katika maisha ya baraka, si ungekuta kwenye akaunti yako benki una milioni 100. Kama una shilingi milioni 100, huhitaji muujiza wa 500,000. Unaanza kupata picha rafiki. Si baraka maana yake ni kwamba inakuwezesha wewe uishi katika maisha ya utele siku zote. Ngoja nikupe mfano mwingine utanielewa. Mtu ambaye ana afya hahitaji muujiza wa uponyaji.
Mtu mwenye afya hahitaji muujiza wa uponyaji. Anahitaji muujiza wa uponyaji ni mtu ambaye ni mgonjwa. Na mara nyingi utakuta huyu mtu amepewa muda mfupi. Labda ameambiwa amepata kansa, anaambiwa na miaka miwili mitatu, labda una miezi 6 utakufa. Kwa huyu mtu anahitaji muujiza. Na kwa nini huyu mtu ameingia kwenye kansa? Ameingia kwenye kansa kwa sababu ameshindwa kuishi katika maisha ya baraka. Angekuwa ameishi katika maisha ya baraka, maisha yake yangekuwaje? Yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo maisha ya baraka, maisha yake ni maisha ambayo mwanadamu anafanikiwa katika maeneo yote ya maisha yake na anakuwa amejaa afya tele kama vile ambavyo nafsi yake ambavyo inafanikiwa. Kwa sababu kwamba huyu mtu anahitaji muujiza wa uponyaji ni uthibitisho kwamba huyu mtu ameshindwa kuishi katika maisha ya afya. Si kuna wengine wa Kristo mnanisikiliza hapa, mkiambiwa kwamba mtu anaweza kuishi bila kuumwa mnaogopa, mna panic, mnasema inawezekanaje? Inawezekana my friend. Mimi ninayezungumza na wewe ni uthibitisho tosha kwamba una uwezo wa kuishi maisha pasipo kuumwa, ukawa ni mtu wa afya maisha yako yote. Si? Na hii kitu tukisikia unashangaa sana. Kumbuka, utakapoelewa baraka ya Bwana, utakapoelewa kwamba wewe umekuwa kitu kimoja na Yesu Kristo, kwamba wewe ni mwili wa Kristo, kwamba wewe hauishi peke yako, imani yako iko kwa Yesu Kristo. Imani kwa Yesu Kristo maana yake ni kwamba vyovyote Yesu Kristo alivyo ndivyo na wewe ulivyo. Kama Yesu Kristo hawezi kuumwa, maana yake ni kwamba na wewe hauwezi kuumwa. Kama Yesu Kristo hawezi kuchapika, maana yake ni kwamba na wewe hauwezi kuchapika. Ndio maana tukasema kwamba imani yako lazima ijikite kwa Yesu Kristo, na imani yako inapokuwa kwa Yesu Kristo unapewa haki. Na hii haki maana yake ni uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari au kasoro ya aina yoyote. Na huu uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari au kasoro ya aina yoyote ndio inaruhusu baraka ya Bwana, baraka ya Mungu ifanye kazi katika maisha yako. Kwa hiyo baraka siku zote inasababisha utele katika maisha ya yule mtu ambaye amekaa chini ya hii baraka. Muujiza siku zote inakuja kiasi kile kinachotakiwa. Kama ulikuwa unahitaji 500,000, itakuja 500,000 tu. Haiwezi kuja 500,000 na 20,000. Lakini baraka inakuletea utele, na baraka ni ya milele. Muujiza sio wa milele. Muujiza ni wa muda tu, unakuvusha kwenye tatizo, baada ya pale unarudi kwenye kasha ile ile. Ndio maana unaweza ukasaidiwa, mtu akaja akulipia shilingi 500,000 ya mtoto, lakini baada hapo hujui hela ya temu ijayo ya mwaka ujao itatoka wapi. You see? Na Wakristo wengi wanataka kuishi chini ya muujiza badala ya kutaka kuishi chini ya baraka. Na vipindi vya Neema na Kweli vinakufundisha wewe uishi chini ya baraka na sio chini ya muujiza. Nimekwambia kama una milioni 100 kwenye akaunti yako benki, huhitaji muujiza wa shilingi 500,000. Kama maisha yako yamejaa afya, huhitaji muujiza wa uponyaji. Kwa hiyo mafundisho ya Neema na Kweli, vipindi hivi vinakuja kukusaidia wewe, kukujengea uwezo uishi chini ya baraka, ili maisha yako yawe ni ya mafanikio katika maeneo yote, na uwe na afya siku zote na ustawi katika kila eneo la maisha yako. Hayo ndo maisha unayotaka rafiki. Usitake maisha ya muujiza. Si mimi nilivyoanza uhusiano wangu na Mungu, kila siku yangu ilikuwa ni ya muujiza. Nahitaji muujiza, maana nisipopata muujiza kesho yake siioni. Na Mungu alikuwa ananipatia muujiza kwa sababu gani? Alikuwa ananisaidia wakati huo, ananifundisha namna ya kuishi katika baraka. Nilivyoanza kuelewa kuishi chini ya baraka, miujiza ikaanza kupungua katika maisha yangu. Maana yake ni kwamba hela nilikuwa nazipata kwa muujiza, ziji kwa muujiza. Sasa hivi najua kabisa jinsi ambavyo baraka inafanya kazi. Kwa maana hiyo naishi katika utele. Upungufu na ukosefu vinaweza vikajaribu kubipu, lakini havina nafasi katika maisha yangu. Na ndo maisha ambayo nataka na wewe uishi rafiki. Ndio maana nasema kwamba somo linasema baraka ya Abrahamu na maisha ya Mkristo. Mkristo hakukusudiwa aishi katika hali ya kuchapika, alikusudiwa aishi katika utele na katika afya siku zote. Na ili uweze hilo, ni lazima uelewe ninachokizungumza, kwamba imani yako lazima ijikite kwa Yesu Kristo. Ukifanya hivyo utapata haki. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari au kasoro ya aina yoyote. Na hiyo haki ndio itasababisha baraka ya Bwana ije juu ya maisha yako na ianze kukuwezesha wewe kwa uwezo wa kiungu. Na ukianza kuwezeshwa na uwezo wa kiungu, my friend, unaanza kuwa na matokeo ya kiungu. Matokeo katika maisha yako yanakuwa ni matokeo ya kiungu. Na kwa maana unaanza kuishi maisha ya kiungu ama maisha ya Mungu hapa duniani. Na muda umetuishia rafiki, tupate break, tukirudi tutamalizia.
Kama unatafakari kuwa partner Mwalimu Huruma Gadi na kumuunga mkono kwa kusapoti vipindi hivi vya Neema na Kweli, piga simu namba 0764500242 au 0673 500242 au 0789 500242. Nitarudia 0764 500242 au 0673 500242 au 0789 500242. Mapato yote yatatumika kulipia gharama za maandalizi na urushwaji wa vipindi vya Neema na Kweli kupitia redio na television.
Rafiki, umenisikiliza na unasema, mtumishi, nimekuelewa. Nataka kuishi maisha ya baraka na sio maisha ya muujiza. Maanake baraka ni utele. Basi hatua ya kwanza ni kuachilia imani yako kwa Yesu Kristo. Fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini ya kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Karibu sana, tuandikie, tujulishe mahali ulipo ili tuweze kuomba na wewe, tuweze kusimama na wewe. Lakini pia nakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kukufanya ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo. Na